Mafans wa Arsenal tunapenda Arteta hivyo.
Ai, si umevaa Man United hapa sasa hii.
Tunapenda Arteta.
Ai, mafans wa Arsenal
Wakifuta Arteta tunaandamana. Huyu ndio anatupea furaha.
David Masagara.
Yes sir.
Arsenal fails to beat Bournemouth at the Emirates Stadium.
Kwani walifaa wapige Bournemouth?
Ha?
Wewe unajua Bournemouth wewe?
Walisema wataipiga.
Walifaa waipige. Haikuwa waipige. Na hii furaha iko sponsored na Bournemouth mazee. Ai, vijana wanacheza Kroupi.
Sema kijana Scott. Scott Kroupi.
Hiyo bao. Hiyo bao kwanza ya Scott. Ai, angalia hiyo pasi umeona? Ni furaha mazee.
Game kwaje?
Aki kwa best. Na si kama mafans wa Arsenal tunapenda Arteta hivyo.
Ai, si umevaa Man United hapa sasa hii.
Tunapenda Arteta.
Ai, mafans wa Arsenal
Wakifuta Arteta tunaandamana. Huyu ndio anatupea furaha. Huyu ndio anatupea furaha huyu.
Sema no Arteta, no happiness.
No Arteta, no happiness, no game. Si ilikuwa quadruple? Ilikuwa kutoka kwa vikombe nne. Haikuwa kubeba.
Sasa hii double ni shaky.
Venye hawakusema quadruple wanamaanisha nini? Ilikuwa kutoka kwa KFA, kutoka kwa Carabao, kubottle EPL na kung'oka kwa Champions League. Na unajua Atletico Madrid wanaangalia na wanajua Simeone.
Mbona unakimbia kwa Atletico na bado jamaa na Sporting?
Sporting unajua sasa, Sporting unajua mguu za Arsenal ya wameweka ndani lakini bado tuko bado tuko
Kichwa bado iko Muda za shika shingo. We've seen Bournemouth dominating this game totally, yeah?
From dakika 1 to dakika 90 plus 5. Ni mbaya.
Wacha tumpishe pisha, wacha tumpishe huyu jamaa Arsenal.
Hata jamaa Arsenal watoke.
We've seen to an extent that Martinelli only has two touches in first half.
Yes.
David Raya anapiga tu miss pass venye anataka.
Tunampenda hivyo. Na leo waliweka Raya kweli?
Raya ameanza.
Si Kepa.
Wewe
Si Kepa ndio anapotezanga games. Kepa ndio anapotezanga games. Huyu ni Kepa amevaa mask angaliwe.
Raya alikuwa anataka clean sheet.
Huyu ni Kepa amevaa Raya anapenda clean sheet.
Ndio kwa maana anawekwa bench siku hizi.
Afungangwi. Umeona Raya akifunga bao mbili.
By the way, ukikaa bench huwezi fungwa.
Huwezi fungwa. So si kama fans wa Manchester United, tunaambia Arsenal asante sana. Hii furaha mnatupea, mtupee daily. Next nasikia mko na Man City.
Arsenal imepeana furaha ama ni Bournemouth?
Si ni Arsenal wana bottle sasa ni furaha tunachukua kwao.
Ni kama wamepigwa, hawajawacha
Mwambie unaona Arsenal ku lose. Hiyo furaha ndio tunachukua kwao. Sisi kama mafans wa Manchester tunachukua furaha kwao.
What is the fate?
Bournemouth wametupea, lakini Arsenal wamebaki nayo, tunaichukua kwa Arsenal.
According to venye umeona hii result. What is the fate of the English Premier League trophy?
Acha nikwambie kitu. Nilikuwa nime lose hope. Nilikuwa nimeanza ku lose hope. Nikiona Arsenal wanaweza chukua. Si kusema watachukua.
Ulisema.
Nilisema wanaweza.
Masagara ulisema watachukua.
Si kusema wata. Bwana toa hiyo kitu kwa mdomo yako. Labda kama ulielewa.
Ulisema.
Labda kama masikio yako ni mbaya, nilisema wanaweza chukua. Sasa tulikuwa tushaweka mkono chini tukasema hapana. But venye nimeona Bournemouth inacheza. Na for the last four games hata niwaambie watu ukweli. Arsenal wako chini.
True.
Arsenal wako chini. Wako na One win peke yake na ile ya kuangukia.
Hakuna game wamedominate.
Na ni ya hii Sporting Lisbon. Ati Bournemouth sijui nini nini. Ati Bournemouth wanadraw aje na Manchester United. Ilikuwa uipige.
Waipige.
Ulikuwa hata si ati tukudraw tulikuwa na red card. Wewe ulikuwa uikanyage. Mbona hujaikanyaga? Anyway,
We are seeing a situation where Arsenal now focuses on other teams that are playing against Man City.
To help them.
Wana support Man City, any team that is playing against Man City. Wapige Man City ndio kikombe ikuwe safe. How do you feel about this?
Hata coach wa Chelsea wenyewe ana support Man City. Si ni kweli? Coach wa Chelsea Liam Rosenior alishapiga simu kwa Nani wa Man U ana support Man City kesho.
Huyo ni kijana wa Manchester.
Nimesikia line up anaweka mpaka ya academy.
Baada ya shida.
Baada ya shida.
Adarabioyo.
Tosin Adarabioyo.
Acha tuseme.
Goalkeeper nimesikia ni wa academy.
Unajua Ikisemwa sasa hivi watadanganya Garnacho, ati Garnacho anaitwa alileak.
Ana 21. Na Man City. Tunawaomba.
Ngoja kidogo.
The Mikel Arteta April curse is here. Everybody has seen. It's back. Because tell me, this is another April, another time of losing matches. For goodness sake, why are we losing to Bournemouth FC? Bournemouth at the Emirates Stadium. I least expect, at least at the Emirates Stadium, win your matches. Because we know what is at stake. It is the Premier League. We just are supposed to win, and when we are winning our matches, we stand a very good chance of winning. Look, we bottled it out like 2 seasons ago on April. Yeah, same period like this one. We start losing unnecessarily. I look at the game like this one for today. The mentality was wrong, wrong mentality from both the players and even the manager. Zero mentality. Nobody looked like they wanted to win. Nobody looked like they wanted to play. Nobody looked like wanted to play like a team so that we can be able to win. Very poor. Wrong squad selection. I want to ask myself, and I'm asking you Arsenal fans, what was the job of Kai Havertz at number 10? What has he done at Arsenal for the last few games that he has played at that number 10? Nothing, apart from scoring that goal against Sporting CP. And you can clearly see he was not even on that his role. What has he done?
And Mikel Arteta keeps on pushing and putting him there very unnecessarily. Ben White, it was not working. That first goal mistake, and another one after that one for Southampton. Just do the substitute. Mosquera was there, bring him already. It's very annoying. The other thing, there is no identity now we are playing right now. Zero identity. The style that we used to play, tiki-taka, hold, possess, control, create, zero. It's not there anymore. We're just in the pitch, just waiting for the game to go. Just waiting for the game to end. It's actually very annoying. Zero fighting spirit. I would not see anybody with a fighting spirit today. Everybody looked off, completely lost, completely panicked. It's actually very annoying. Now listen, if Manchester City beats us next week, if they beat us, I'm telling you, that's it. Because we will be at par with them. Wait a minute until they beat Chelsea and then they beat us. That's it. We are in trouble. Trouble that we have just brought for ourselves. If we continue playing like this, I'm telling you guys, I don't even see a situation where we are going to win the next few matches that are coming. We ought to change the way we are playing. We ought to change the style that we are playing. We need to start looking serious. We need to start looking like people that want to win something. This is very annoying. People hate us for reasons. People hate Arsenal with passion. And now we keep on giving them opportunities and chances to hate us more. Because this is a chance we've given to them to talk. Now they will be talking and making a lot of noise about how Arsenal is going to bottle. This is so annoying. And to be honest with you guys, and I will maintain it, and I will keep on speaking about this. Whether we are winning the Premier League and the Champions League or what, Mikel Arteta by the end of the season, he just needs to go. Simple.
Bana, hiyo idadi kama inakuwa uwanja ya Bournemouth. Bana, hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kati ya Bournemouth na Arsenal. Nani ako away na home?
Robert Kochil.
Yes.
Arsenal fails to beat Bournemouth.
Yes.
To go 12 points clear ahead of Man City.
Yes.
Game ikoje?
Game imekuwa tamu. Sasa niko na furaha. Sasa karibu sasa nikufe.
Ha?
Karibu nikufe juu ya furaha. Karibu nikufe juu ya furaha. Bana, Ai mazee, karibu watu wamenishikilia.
Naona bado uko uhai hapa. Mbwembwe kando, game ikoje?
Game imekuwa tamu.
Yeah.
Imekuwa na furaha mingi.
Nini imekubamba kwa hii game?
Game ya leo Bournemouth wamecheza kama wao ndo wako home. Wamecheza kama wao.
Umesema wamegeuza Emirates home kwao.
Ama hii inakuwa uwanja yao.
Ama ni Vitality Stadium.
Bana, hiyo idadi kama inakuwa uwanja ya Bournemouth. Bana, hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kati ya Bournemouth na Arsenal. Nani ako away na home? Juu Bournemouth venye wamecheza, ai wamecheza kama wako home.
Wewe kama Man City.
Yes.
Hii win ya Bournemouth.
Yes.
Inakusaidia aje? Mbona uko na furaha hivi?
Si ati inanisaidia aje? Kikombe ishaenda. Kikombe ishaenda.
Kikombe gani na bado ako 9 points clear?
Kitu tulikuwa tunangoja. Arsenal lose game 2 mo. Game 2. Sema game 2 Moja tu.
Moja. Uko sure?
Na ni ya leo.
Ama ni mbwembwe tu?
Ni ya leo.
So now that Bournemouth washashinda.
Yes.
Do you think that Man City tunaweza weka confidence kwa Man City that watashinda ligi?
Ati watashinda ligi.
Tunaweza weka confidence yetu hapo ndani?
Bana, kikombe ishaanza kuandikwa Man City sasa Unaanza kusema sijui Man City.
Nani ameanza? Ama ni wewe umeanza?
Bana, kikombe ishaanza kuandikwa Man City.
Next
Sina pressure. Hii ligi lazima tubebe.
Ligi lazima bebe.
Bado 6 games.
Lucas Mwana Arsenali.
Yes.
You said Arsenal will beat Bournemouth, but the result has been vice versa. Bournemouth beats Arsenal at the Emirates Stadium. Game ikoje?
This is our worst ever play, our worst ever game, but zero pressure.
Zero pressure.
Zero pressure.
Game ikoje basi?
Hatujacheza leo vizuri walai. Kwanza second half. Tumecheza game ya upuzi sana. So today I'm very disappointed with my team.
We've seen a Bournemouth dominating game to an extent that we see a player like Martinelli anakuwa na two touches in the whole of the first half. How do you feel about this?
Sijui ni fatigue, mi sielewi, but this is our worst. This is our worst. Yeah.
Utajiteteaje kama fan wa Arsenal?
No, mi sina pressure. Hii ligi lazima tubebe.
Ligi lazima bebe.
Bado 6 games. Bado 6 games.
Do you think that with the six games remaining, Man City wako na two more than Arsenal, right? Do you think they can come and overtake Arsenal for them to leave the Premier League 2026?
Naambia hivi watu. A game not played is a game not won. So anything can happen. This is football. Kesho Chelsea. Chelsea kesho. Nataka kukaza.
Waambie sasa Chelsea, waambie.
Nataka kukaza. Leo tunaenda kwa mlima tunaomba. Chelsea kesho nafanya mambo yao. Mimi naaminia Chelsea.
From quadruple, treble, double, Now sasa tumeona Arteta ako very frustrated.
No,
Seems like things are not going the way he wants to go.
No, double bado iko. So bado tuko na double. So zero pressure.
Tutambaje mafans wa Arsenal basi?
Mafans wa Arsenal mtulie. Double bado ni yetu. Tuko na 6 more games to go. Napiga Man City kwao, alafu tunawin. Ile kazi rahisi.
Sasa.
Kazi rahisi.
Shukran sana.
Asante.
Haya.
Hiyo defense ya Saliba ni kali. Imagine wamezuia bao ya tatu.
Vibes.
Yes.
Arsenal gets beaten by Bournemouth at the Emirates Stadium.
Yes.
Game ikoje?
Arsenal wamejaribu sana. Hiyo defense ya Saliba ni kali. Imagine wamezuia bao ya tatu. Ni kali hiyo defense. Hiyo defense ya Gabriel Magalhaes na Saliba ni noma sana. Mi hata si unaona sikuvaa jezi ya Chelsea. Nilikuwa nimekuja kusupport Barcelona versus Espanyol. Lakini Arteta pale akaamua kunipea furaha, which of which sitakataa. Sitakubali.
Expectation for this game ilikuwa Arsenal ishinde ama washindwe?
Expectation yangu ilikuwa draw. Nilikuwa nimepiga draw hata ukiangalia pale kwa ninio kwa site. Mi nilikuwa nimewekea over 0.5.
Ulidunga hivi draw.
Niliweka over 0.5 first half and over 0.5 second half.
Na umekula.
Imeingiliana, but sijui hizo zingine bado zinaendelea. Ya, sijui hizo zingine zimeenda aje. So sisi hatuwezi kataa furaha, furaha tukipewa tunachukua. Nini, Mwenyezi Mungu akisema chukua hii kidogo, tunachukua.
Oh, alisema chukueni hii kidogo mule na wenzenu. So mmekula na wana Manchester United, wana Man City, wana hata wana Arsenal pia nasikia wamekula.
Kula na wana Manchester, Manchester City. Unajua Hatuwezi kuwa united opposition alafu tushindwe. Sisi tukikaza tunakaza pamoja. Niliambia watu kukaza itaki uzembe. Tunakaza tu hadi mwisho, pole pole tunakaza.
Mkazaji afanye nini?
Mkazaji achoki.
Akichoka Ashapata mbili.
Akichoka ameshapata. Ashapata mbili. So sasa hakuna kukaza. Tupate energy ya kukaza. Yeah, so tumebambika sana mafans wa Arsenal. Najua huwa naona wamejam na mimi, kuna wengine hadi wananitukana ma DM nini. But I want to tell you. Mimi sikuambia support Arsenal. Pale Premier League kuna teams 20. Ulikuwa na option ya kuchagua teams 20.
Hata Aston Villa iko.
Kuna hata Bournemouth. Ungesupport Bournemouth.
Leeds United.
Kuna Leeds United. Yeah, so mimi sikuambia msupport hiyo team. So sijam na mkijam hiyo kwendeni huko.
Arsenal, do you think watabeba the Premier League venye mambo inachemka?
Hebu ati do you think? Toa do you think sasa. Toa do you think?
Aya, sawa. Wewe tupe yako basi.
Sasa hawezi beba kikombe yote.
Hii season.
Ona wakibeba kikombe yote. Nitakuja hapa unifanye interview nikivua nguo.
Ah, nguo tu.
Nguo tu nitakuja.
Mimi sitaki kuona uchi wako baba.
Nitavua nguo.
I'm very straight, man. I'm very very straight.
Nitavulia hao mafans wa
Wewe vua kwa akaunti yako, sio yangu. Wewe wavulie.
Mimi.
Wavulie huko.
Sasa wabebe kikombe gani? Kikombe gani? Hakuna, mimi sisi tunajua Arsenal, you can just wait. Arsenal tunangoja tu.
Unasema why argue? Why argue and you can?
You can just wait.
Watu wa Arsenali, saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe.
Upunguze mawazo.
Maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu wa Arsenali.
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe.
Upunguze mawazo.
Arteta pia wewe kama unataka kuniua useme, Wakenya wajue Arteta wewe ndio unataka kuniua. Ni nini hii unanipea mapresa, napigiwa simu na hawa maragoli wa Manchester United 24/7. Guys, in case nikufe, Arteta ndio anataka kunimaliza. Ananisambaratisha. Hey. Kidogo kidogo Bournemouth. Eh, hawa Nyasai. Arteta utakuja niua. Hai. Lakini bado mimi ni mwana Arsenal. Hii kikombe tunachukua na tukibeba. Hey, Masagara dhidaka Uganda. Si rahisi. Tulu.
Wanapanga kunimaliza.
Arsenal have done it again. I told you guys, supporting Arsenal is not for the weak. Because what is this? What is this? To Arsenal, which trophy do you want? The Carabao is gone. The FA is gone. The UC, I don't want to talk about the UCL because the competition is very tough there. The only hopes we have is this EPL, and the only thing you can offer here is this. Thank you so much. Thank you, Arsenal. Thank you. And mind that, next tuko na Manchester City.
Guy, hii kaba ifiki surely. I'm getting late. Wa,
Sasa madam. Hai. Hey, umejaa. Wewe ni Arsenal?
Unaonaje?
Hey, we umejam but ni sahi. Wewe ni Arsenal ukweli ukweli wewe ni Arsenal.
Unaona aje?
Okay, Acha nikupee zawadi, niko na zawadi yako.
Unataka nini?
What is this?
A bottle.
Yes, it is a bottle. That was that's for Carabao Cup.
Ah.
We have another gift, madam. What is this?
It's another bottle.
Yes, this is another bottle. Guess ni ya nini? FA Cup. Yes, enjoy these ones. I'll be back with more bottles.
Pum pum. Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum.